Hivi ndivyo CEO wa Wasafi Media alivyofika sehemu ambayo Baba Levo anaenda kusherehekea birthday yake siku ya kuzaliwa, na huu ambao unauona hapa ni msafara wa magari ya Bwana Simba ukifika ofisini kwa Baba Levo ambapo anaenda kutoa kama sapoti kwa mfanyakazi wake, mtu ambaye anamfanyia kazi, mtu ambaye amekuwa akipambana naye kwenye shida na raha. Na gari hii ambayo unaiona Prado TX ndio gari ambayo amepanda Diamond Platnumz, kama hivyo ambavyo unaona gari zinaingia sehemu ya ukumbi wa B Level Bar, mtaalam fundi majumba bana. Hii ni Manara TV, endelea kuwa na sisi
Kuwa chanzo cha ajira. Tunaamini kuna vijana wengi ambao wako mtaani wana elimu ya uandishi wa habari, wana elimu ya utangazaji, lakini bado hawajapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao ama kuwa wasanii. Kupitia Seven Media inakwenda kufungua njia ya watu mbalimbali, vijana mbalimbali kupata ajira. Kama ambavyo unaona tayari Diamond Platnumz yuko hapa anaingia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa mshiriki ama kuingia bila baa tukio kubwa kabisa leo la ufunguzi wa Seven Media. Lakini pia Seven Media inaenda kuwa sehemu kubwa sana kwa ajili ya sanaa mbalimbali, wasanii wa muziki, wasanii wa comedy. Tumeona tunaanza na show kubwa kabisa pale Mlimani City kati ya Leonardo pamoja na Diamond. Hii inaenda kuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kitaendelea kukuza vipaji pamoja na tasnia ya uchekeshaji hapa nchini. Kwa hiyo hili ni tukio kubwa sana siku ya leo kwa vile Baba kufungua Seven Media ambayo inakwenda kuwa fursa kubwa sana ya ajira kwa vijana katika pande zote, katika nyanja tofauti tofauti, kwenye uandishi, kwenye muziki, lakini pia kwenye tasnia ya uchekeshaji hapa nchini. Aha. Judy Thomas. Tupatie mipe.
Mimi mtu mzima na akili, na ndo maana nimetoka mama kuleta ushauri kwenye bata mnanifanyia makosa. Mimi mtu mzima na akili.
bana. Gari ya Bwana Simba ndo hivi kama unavyoona imekaribia hapa na inaenda kabisa kupaki sehemu ya parking kwa ajili Diamond ya kufungua hii 7 Media, lakini pia kwenda kukata utepe.
Wewe baba. Yes. Karibu sana Diamond Platnumz, mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Wasafi Limited. Aha. Wote. Mikono juu. Yes, karibu sana Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi Limited, Wasafi Media. Bila baba.
Yes, karibu. Ndugu yangu, sijui usogee mbele kidogo dereva. Msogeze kwenye red carpet hapa dereva. Sogea mbele. Shoferi sogea.
Yes sir. Diamond Platnumz Lukuga, karibu. Yes, karibu 7 Media. Yes, mzee. Mtu wa maana kabisa. Yes. Karibu. Yes. Usiwe na wasiwasi mdogo wangu. Hata ongea ndugu yangu wewe. Una wasiwasi mdogo wangu. Usiwe na wasiwasi. Mwache kwanza mzee wangu ataradadi. Waandishi wa habari naomba muachie view mzee wangu aone view ya studio tulivu. Tunaomba tumpe nafasi kidogo. Sogea hivi basi jamani. Vipi? Sogea hivi. Mimi nataka nikuoneshe kimoja baada ya kidogo. Sogea hivi. Nataka nikuoneshe kimoja baada ya kingine. 7 Media tuna studio ambapo ndani ya studio tunafanya tunarekodi miziki yetu sisi wenyewe kama tuna kazi zetu, lakini pia tunafanya dubbing. Tunaingiza sauti kwenye movie za Kizungu, tunaingiza sauti za Kiswahili kwa ajili ya kutafsiri. Tunaona tamthilia nyingi imekuwa ni biashara kubwa. Kwa hiyo tunalifanya hilo pia ndani ya 7 Media. Naomba msogee hivi kidogo. Naomba msogee hivi kidogo. Huko unapotenga unapoenda ndo sipataki. Yes. 7 Media pia ni agency. Tunajua kampuni yako kama Wasafi Bet inakuwa ina deal na influencers tofauti, wanakuwa wanahangaika kuwapigia simu, mbona hujaposti wala nini, wasanii wanasumbua. So sisi kama 7 Media tunaifanya hiyo kazi. Tunakuja tunaingia mkataba na Wasafi, Wasafi wanatuambia wanamtaka nani, kama ni Leonardo, kama ni Ndalo, kama ni nani, msanii yoyote, and then sisi tunakuwa tunadili naye kuhakikisha anaposti kwa wakati, anapeleka kila kitu katika mfumo ambao sisi tunaona tuko sawa sawa na mteja wetu ambaye ataona iko sawa sawa. Lakini ukiangalia pale tuna deal na social media management. Nadhani unaelewa mambo yako, umetufundisha sisi wenyewe, tunapita mule mule. Sogea kidogo. Yes. 7 Media tuna deal na event management. Kwa mfano unaoa, hauna haja ya kuhangaika na vinywaji, si kila kitu. Sisi tunakuletea harusi hata 200, utachagua nataka harusi yangu iwe hivi. And then sisi wewe utakuja harusini tu. Sisi tutaandaa kila kitu kuanzia kitchen party, si send off mpaka siku ya harusi yenyewe. Tutakuhakikishia kila kitu chako kitakuwa kiko sawa sawa. Na project management nadhani unaelewa tajiri yangu. Tunaomba njia kidogo. Hapa hii tumeifanya kama grand open. Sogea kidogo mdogo wangu. Hapa ni grand open. Kumetupata tatizo kidogo la taa, lakini hii inachomaanisha ni kwamba ni namna ambavyo leo umekuja kushuhudia tukio la mtu ambaye umemtengeneza wewe mwenyewe. This time anafanya mambo makubwa ambayo ni yale yale ulikuwa unatengeneza, anapita mule mule. So najua furaha yako iko kiasi gani, mtu ambaye ulikuwa unaona ni kirandage, sasa hivi mambo yanaenda. Au sio bwana? Hapa ndani utapiga picha. Hii ni sehemu ya kupiga picha. Unaingilia hapa. Haya, wanaotaka kupiga picha hapo, Lukuga atapiga picha ndani ya 7 Media. Tupate picha. Yes, tupate picha hapo. Tupate picha. Ngoja nipige picha pamoja na mzee wangu. Nice. Njoo ndugu yangu, twende. Safari ni ndefu, tumeanzia nje. Wapi? Hapa tunapiga. Tunaomba tupate picha hapa ya pamoja na hapa. Baada ya kumuonesha kila kitu ndani, ndio Diamond sasa anaweza kaja, mnaweza kuja kumuuliza maswali ya kuhusiana na 7 Media. Maana yake kuna mtu anataka kumhoji hapa, unaionaje 7 Media? Mtu ndo hajaingia hata ndani. Jamani. Kwa hapa tutarudi Lukuga twenzetu.
Tulia.
Ase, hapo sasa, hapo mwisho ni hapa hapo waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni hapa mwisho. Hapa waandishi wa habari tunaomba kutoke huko jamani. Yaani kitakachotokea ni kwamba tutaanza kutumia sasa nguvu. Yeah. Yeah, afu tukate kwa. Okay. Sawa. Njoo tupite kwa hapo. Tunaomba tupite kidogo. Tunaomba waandishi wa habari mje kuambia tunataka kumuona Lukuga. Yeah. Yeah.
Mkasi upo hapo. Jamani, kwa mara ya kwanza tangu naumbwa ndio mara ya kwanza nafungua ofisi. Miaka yote nilikuwa nazurura, lakini Diamond Platnumz tangu aliponishika mkono mambo yangu yamebadilika, na this time kusema kweli nasema alhamdulillah, na ndo maana yani bora mniue kuliko kumgusa, bora mniue. Sasa bwana mzee wangu, naomba ukate. Hii ni ishara ya kwamba unakata mlango wa mafanikio, nione mafanikio yawe mema. 1, 2, 3. Asante sana, makofi kidogo jamani, haina haja ya chuki. Tuingie ndani mjomba. Tuingie ndani hapa, tuingie ndani kwanza kabla ya keki. Media tunaishia hapa. Tunao watu wetu ambao tuko nao kwenye system. So.